Kwenye supermarket kubwa sana mjini hapa.
Mambo ya shopping shopping za hapa na pale.
Lakini sikuenda kwa ajili ya kuchukua vitu vingi. Nilikwenda kuchukua vitu vidogo tu vya air fresh fulani. Sijui tuna mazingira nyumbani ya vizuri.
Mazingira nyumbani, ukiona mtu anachukua ya fresh ya ndani ana ugeni.
Sasa bwana, unaanza.
Basi tuendelee.
Sasa wakati nimefika pale supermarket, nimeingia kwa loki.
Ehe.
Mimi nikienda sehemu inakuwa ni loki, sina mbwembwe. Fika pale, chukua ile bucket, ngaingia zangu sehemu, sababu ile naijua. Nikaenda moja kwa moja sehemu yangu, nikachukua vitu vyangu, nikarudi pale kwenda kuvibati.
Ukachukua ile ukarudi sehemu ya kulipia sasa.
Nikampa yule dada. Wengi sana ni wadada unajua pale sehemu za kulipia.
Always zile sehemu zinawahitaji wale.
Nikampa zile
Bwana, hii hapo nipanchie,
bwana hizo. Niambie kiasi gani, lakini kiasi kumbuka nakijua sababu kwenye supermarket base inaandikwa.
zinaandikwa kwenye lebo.
Sasa wakati ambako namkabidhi, the way alivyoniangalia nikaona
Kwa ni kama alikunyanya,
mbona kama vile hakutegemea mimi ninunue vitu hivi wakati ni kawaida.
yani alikunyanyapaa kwa sababu uliingia supermarket kununua kakitu kadogo,
Kuchukua vitu vidogo lakini si vinauzwa pale.
anaona kama unampotezea muda.
Yaani mimi nikajiuliza, nikamuuliza, sikumlazia damu, nikamuuliza kwani hizi na pipi bei ni shilingi ngapi?
Kuna shida gani?
Pipi mtu anakuja pale supermarket anachukua zile mint za shilingi 2000. Mimi hizi mbili ni shilingi 12,000. Ndugu yangu, mimi sikupenda.
Akawa yani of course kuna sehemu ama sehemu nyingi za huduma watu wanakuwa wanawabagua watu kulingana na spending waliofanya. Yaani kwamba kuna watu wanawajali sana kwa sababu wamewachukua vitu vingi. Ndio hicho unachoniambia kwenye mambo ya supermarkets nyingi. Yaani kwamba kwenye ile queue ukipanga, sometimes mnakuta mmekutana hivi, anaangalia nani mwenye mzigo mkubwa ndo aanze naye. Wewe mwenye vimiswaki kaka utasubiri sana.
Alafu uzuri ni kwamba ile supermarket ni kubwa, kwa hiyo watu wanakuja pale ni wengi, alafu zile sehemu za kulipia ziko nyingi.
Ziko nyingi.
Kwa hakuna uwe uharaka wa kila sehemu kujaa. Mimi nimeingia sehemu hii nimeona hapa hakujajaa, huko peke yako, nawe pia igize.
Wewe umekuja umenunua vitu vya 3,000 4,000, unataka kutuchanganya, tunakuweka pembeni. Kwa hiyo hii inatokea sehemu nyingi. Usimvalue mtu na kumpa service mtu eti kwa sababu ya kitu ambacho amekinunua ama amekitumia. Fanya service kulingana na sehemu yako ambayo inakuelekeza ni jinsi gani ya kumhudumia mteja.
Mimi wakati natoka pale kichwani sasa nikawa najiuliza, na pia nikawa mwenyewe najijibu kwamba hata kama umechoka umekaa kuanzia asubuhi, lakini huduma kwa wateja ni muhimu, basi mimi niigizie. Si umeelewa?
Kabisa.
Niigizie kidogo tu bwana, si sekunde kadhaa tu pale, sekunde 30. Igiza, mimi naondoka, najua nimefurahia, nimenunua, nipo vizuri. Kumbe huko nyuma kuja unaning'onga, ni sawa, mimi mdogo sipo.
Haijalishi.